Visa mikasa mtaani ambapo mama mmoja anayejulikana kwa jina la Salma Abdalla Said, mkazi wa Ndagaa, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, amechezea kichapo kutoka kwa mke wa mtalaka wake wakati alipokwenda kudai pesa za matumizi za mtoto wake aliyezaa naye. Akizungumza na Zinjibartv, mama huyo amesema imekuwa ni kawaida yake kufanya tukio hilo kila anapomkuta, jambo ambalo sio kawaida ni kitendo cha udhalilishaji kama hapa anavyosema.
Mimi nilikuja kwa ule mkwe wangu nikamwambia, baba, naenda mjini, nimetumwa na shangazi, anasema nataka mboga. Akanambia kamkatie. Haya, kusema vile kamkatie, akaja yule bibi, mimi huku sijamuona, akaniangusha kwa nyuma, akanipiga vigongo. Pala lilitokea hili, mimi nataka moja kwa moja mpaka mahakamani, na simsamehe na sikubali. Hii si mara ya kwanza, si mara ya pili ananipiga. Na siku hiyo akasema mie baba yangu siogopi polisi, mie baba yangu polisi, hata nikampiga mie sifanyi chochote kituoni, mie baba yangu polisi, siogopi mtu yoyote, baba yangu kwa polisi. Na akanambia popote nitakapokukuta zako zangu mimi nitakupiga nikuumize. Akinikuta njiani ananitukana, akinikuta njiani ananipiga. Mie alimradi ananinyanyasa mwanamziwe. Kwa sababu gani?
Zinjibartv haikutosheka na maneno ya mama huyo, ndipo ikaamua kumtafuta mtuhumiwa wa tukio hilo ambaye ni Zubeida Saidi Juma. Anasema siku hiyo ya tukio hilo yeye siye mwanzilishi wa ugomvi na hii ndiyo kauli yake.
Huyo mwanamume wa huyo ambaye alikuwa mumewe ndo akaja akaniposa mimi, akaja akanioa kwetu. Badala ya kunioa yule mwanamke, matokeo yake ananifanyia vurugu ndoa yangu. Na kunifanyia vurugu ndoa yangu vipi? Anakuja kwa kutaka mume wangu kimwili, sio kwamba huduma ya mtoto. Na isitoshe sio kwamba manaambiwa nahadisiwa. Mimi nayaona kwa macho yangu na nafuatilia nyuma nyuma mpaka mabondeni. Mume wangu anapokwenda kufunga ng'ombe, anamfuata nyuma nyuma, akifika anamwambia mimi tufanye mapenzi. Mume wangu anakataa. Alafu akishitosha akienda barabarani, sehemu yake mnarani kubwa, anakaa pale, ana kitochi chake saa 3 usiku. Akipita mume wangu, tukipita, hahae, bahari hailindwi, tutamchukua tu. Hakuna dagaa asojua. Mpaka baba mkwe akawa anajua yule mwanamke kama ni mkorofi au ni mkwewe mkorofi. Mwisho akanamweka kitako, anamwambia we Salma, ukae utulie, yule mumeo alikuwa mumeo kashakuacha, sasa hivi tushamuzisha mke mwingine, mwache akaenda mkewe atulie. Juzi nimetoka hapa, mume wangu anajenga kwao, badala ya kujenga mimi nikatoka, akanambia nenda kujenga nyumbani. Nikaona labda hatochelewa kurudi, bibi mimi nimfuate ni mume wangu. Kumfuata mume wangu nikamkuta na yule bibi kuongea, mume wangu yupo yeye, shemegi yangu na shemegi yangu mwingine anaitwa Hamisi, anaitwa Rahimu, na ambaye baba mkwe. Badala ya kufika pale bibi, mume wangu alielekea upande wa huku barabarani, yule mwanamke alielekea upande wa kwa mkwe. Sasa yule mwanamke kama kawaida yake anaambia mume wangu, Musini au babake mwana we, baadaye tukutane. Tukutane mume wangu akaruka, tukutane nini mimi na wewe tutakukutana? Tukutane tu na shida na wewe. Hasa mimi nikanyanyuka, lakini kimya, yule mwanamke hajaniona, nikamsimamia nyuma yake kama hivi. Badala kugeuka yule mbele mwanamke, nikamwambia sikiliza, usinifanyie togo kama hivi. Ushanifahamu, msininyanyasi mkaniona kama mkaniona mimi sina watu au mimi sina haki ya kwa mume wangu, mimi na haki ya kwa mume wangu. Wewe mwanamume hakutaki, kashakwambia hakutaki, na kashasema hata kama ataniacha mimi, ataenda wa mke mwingine sio wewe, kwa sababu wewe ni mgomvi na ndoa za watu. Ndoa za ngapi ushazivunja pandagaa, ukae kwenu utulie. La hilo lilivyotokea. Sasa mimi kumwambia maswala le pale, bibi akaenda akakata jiti kutoka kwa hakimu Huseni mpaka kwa mkwewe. Mimi nilikaa kitako kwa mkwewe. Akaja akanipiga nalo la kichwa, na hilo jiti mwandishi habari mpaka leo mimi nalo ndani sijalitupa. Baada kunipiga sasa mimi nimpokonye lile jiti. Nikampokonya tukasokotana, nikamtundo tukasokotana, hakuna tukubali, akapigwa tu bure bure kama hatujasokotana. Tukasokotana kusokotana, jiti kaja kamchuna hapa padogo kumchuna, tukaanza kusokotana. Sasa kusokotana lile jiti nimpokonye ili mimi nilichukue nikaleke ndani maneno kenda kituoni ili ile shahidi nikalipeleke kule. Bahati nzuri ile bibi kukaa kukaa, Tukasokotana kusokotana hivyo hivyo, yule bibi hakuna aloshindwa, hakuna alompiga mwenziwe. Kwa hiyo bibi yeye katoa mashabiki na watu wa wakwe zake ndagaa na majirani kwamba ende akaseme mimi nimempiga nikamkatia cheni ya dhahabu na herini ya dhahabu. Na wakati ule mwanamke kaja hana herini kishikioni, hana kidani kifuani, kile kiatu cha 2500 ule mwanamke hana. Alikotoka kwao hatua mpaka babani, kile kiatu cha 2000 hana, akapate dhahabu ya 100,000 kaipata wapi? Na shahidi mume wangu ataenda kukwambieni, mume wangu leo pia kaja babangu kamuuliza mkosa ni nani? Akamwambia mkosa ni mkuu mwenzangu. Kwa hiyo uzuri zaidi ataenda kukuelezeni mume wangu.
Kwa upande wake, mtalaka wa Salma Abdalla anayejulikana kwa jina la Hussein Isa amesema siku hiyo ya tukio mkewe hakuwa na kosa lolote, ila ni wazazi wake wanafanya upendeleo kutokana na tukio la ugomvi yeye na wakwe zake.
Ambacho kilichotokezea juzi, kusema la kweli, mimi kwangu hana makosa mpaka sasa hivi. Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Umeona eh? Sababu ambayo ilikuja ikapelekea kwa ugomvi wa juzi, alikuja yule mkuu mwenzangu mara ya kwanza akanambia kwamba bwana, mimi mpaka sasa hivi na safari ya kwenda mjini, lakini alikuwa hanambii mimi, anaongea na baba, kwa sababu mimi nilikuwepo kwa baba kule tunajenga jenga. Akaambiwa kwamba mimi nimetumwa mboga na shangazi yako, yani dadake babangu mie, nimetumwa mboga. Baba akasema mimi mboga iko bondeni na mbali, kwa hiyo sitoweza kwenda. Umeona bwana, ile mboga ikabidi yule bi mdogo akaniomba mie, babake mwana, wewe una mboga? Nikamwambia mimi mboga sina, mboga wangu mdogo. Maongezi akaenda pale, kwa bahati nzuri au mbaya akaondoka yule bi mdogo. Kuondoka akarudi akanambia bwana, nigee 500. Nikamwambia mimi shilingi 500 sina. Umeona, huna 500? Sina 500. Nikamwambia haya basi chukua. Akaondoka zake, kwa sababu nilikuwa sikumpa, sio kwamba chukua kwamba ndo nayo. Akaondoka. Haya haya. Kakaa kidogo karudi tena. Nigee shilingi 1000. Mimi nikamwambia shilingi 1000 wewe umerudi sasa hivi hapa. Umeniambia kwamba nikugee 500, nimekwambia sina. Leo nakuja unaniambia nikugee shilingi 1000. Mimi naipata wapi? Umeona? Kwa bahati nzuri ambayo wakati naongea maongezi hayo mke wangu pale ndo kumbe alikuwa kashafika yeye, kajibanza sehemu katulia. Umeona? Mara yule bi mdogo akaruka. Na maongezi na wewe. Umeona? Lakini sasa maongezi yangu kwa vile wewe upo kazini siwezi kuongea na wewe hapo kazini. Umeona? Itabidi nakusubiri umalize afu ndo tuzungumze. Mara mimi mke wangu ndo akatokea. Baada ya kutokea yule itabidi amuulize, akamwambia wewe una maongezi gani na mume wangu? Kama mna maongezi kuhusu na mtoto, kwa nini umsubiri pembeni amalize kazi? Si ungeongea naye tu hapa hapa hadharani kwa watu, kila mtu akaa anaona au anasikia? Kwani kuna ubaya wote kuongelea kuhusu mtoto mpaka mkutane chonjo? Hicho kitu hakiwezekaniki. Ikabidi sasa yule bi mdogo yule ambaye alikuwa mkuu mwenzangu aanze kumtolea maneno ya kashfa mke wangu. Umeona? Kutoka pale tena ikabidi mzozo mzozo unajua ukaanza kwa sababu ya wanawake. Kazozana zozana, mara baba yeye akafunga milango kwa sababu alikuwepo, ambaye ndo mzee Shea huyo, akafunga milango yeye akaondoka. Baada ya kuondoka pale, kilichotokea sasa mie ikabidi ule ugomvi ni uamue. Nimeuamua kwa kumuondosha yule ambaye alikuwa mkuu mwenzangu. Nikamwambia wewe nenda zako, ondoka. Akaondoka. Kusogea mbele kidogo, yani masafa tuseme labda kama hapa na kama kwenye kona ile pale, sijui pana umbali wa mita ngapi, akakutana na mashoga shoga zake, akaambiwa bwana we rudi, nenda akampige vibao yule, nenda akampige vibao yule. Yule bi mdogo akarudi akaja pale, kweli kulikuwa na majiti majiti yamewekwa, akakwanyua moja, akaenda akamfuata mke wangu ambapo alipokuwa tumekaa masafa kutoka pale mpaka hapa mnapima nyie, sijui yakoje kusema la kweli. Akamfuata. Kumfuata ikabidi aanze kumpiga yule. Kumpiga yule na yule naye hajakubali, ikabidi waanze kupigana. Sasa katika kupigana yule bi mdogo yeye nguvu zikamuishia. Umeona eh? Akatoka yule bi mdogo na alikuwa ana jiti ile ambalo alikuwa akaja kumpigia yule, likamchuna hapa yeye mwenyewe kwenye kupapatuana papatuana, kumchuna, akaenda zake kituoni polisi, kaenda kusema kwamba kapigwa, kaumizwa, akapewa PF3 ende zake Mnazi Mmoja. Lakini kufika kule nako mjini kwa wazee wangu kule, maana kuna wazee wangu wengine wako mjini, huyo ambaye alikuwa kataka mboga apelekewe, kajitambulisha kama yeye ndo mama yake. Yule sio mama yake, yule ni shangazi yangu mimi ambaye ndo mdogo wake babangu.
Naye sheha wa shehia ya Ghana Isa Muhsin Isa ambaye ni baba mzazi wa mtoto wa kiume ametoa wito kwa jamii kuwa na amani na utulivu ili kuendeleza maisha yao, sambamba na kumtaka mkwewe kuachana na ugomvi ambao hauna tija bali unaleta uhasama katika familia yao.
Haya matukio haya siku nyingi ya watoto yanatokezea, wanakutana, wanapigana, wanasukumana. Nishakaa nao si mara moja si mara mbili kuzungumza nao, Lakini huyu mmoja ana kalbi kasi, huyu aliolewa sasa hivi ni mkali sana. Kwa maana hiyo huyu mwenzake hataki hata akaribie hapa nyumbani, na mimi kumfukuza yule siwezi, kwa sababu yule keshazaa naye. Kwa vyovyote vile mimi mwenyewe nimemwambia kwamba akiwa na shida yoyote aje hapa, asende kule, kwa sababu kule najua kutakuwa na ugomvi. Sasa vile vile hata hiyo juzi alikuja hapa kuja kudai mboga, sijui alitaka sabuni. Katika kuzungumza zungumza mimi nikaondoka kidogo, nafika pale ndo nasikia tayari huku kishatokea yeye anampiga anamsukuma. Kwa maana hiyo mimi nikiwa ni sheha, halafu naweza kusema ni mzee, mimi labda nitoe maoni tu kwamba waache tabia hizi, ikiwa kuna na wengine vile vile tabia kama hii haifai, kwa sababu yule keshazaa naye, yule mtoto alikuwa naye ni wetu. Kwa vyovyote itatokea siku tutamhitaji tu yule. Kwa hiyo haina haja tena kusukumana, kupigana namna hiyo. Yeye wake yule amuone wa huyu na wa huyu ampende kama wake, hapo ndipo atakapokaa.
Ndoa ni amani na upendo kutoka kwa wale ambao wameamua kuoana na sio ugomvi wala shari pale mmoja wao anapoamua kuachana na mwenza wake. Unadhani nini kifanyike kuhusiana na kisa hiki? Toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.